Mimi naitwa Nicholas Kesi, ni daktari wa uchumi, idara ya uchumi, Benki Kuu tawi la Mbeya. Tumekuja hapa Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa lengo la kuelimisha umma wa wafanyakazi na wanafunzi wa chuo kikuu hiki kuhusu kazi za Benki Kuu, majukumu ya msingi ya Benki Kuu pamoja na kazi nyingine ambazo Benki Kuu inafanya. Lengo ni kwamba Benki Kuu ieleweke, ijulikane kwa umma wote wa Tanzania, wajue ni chombo chao, ni watapata huduma gani kutoka kule benki, ni fursa gani zinazopatikana kwenye uchumi wa Tanzania ambazo Benki Kuu inazisimamia. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ndio hilo, na tunaamini walioyapata hapa watakuwa mabalozi wetu wazuri kwa ajili ya kufikisha kwa umma mpana zaidi wa Tanzania.
Tulizonazo zina uwezo wa kuchambua. Sasa zile ambazo ni chafu, zile ambazo umezikunja, zile ambazo mtoto wako alifanya daftari akaamua kuandika, au wadogo zenu walivyofanya daftari wakaandika, zile ambazo shangazi zetu kule nyumbani waliamua kupaka rangi za ukili. Kuna ukili, kuna kitu kinaitwa ukili. Sijui kama wengi mtakuwa mnafahamu mikeka, tunapotengeneza mikeka huwa tunaweka rangi. Sasa kuna watu wengine wanashika hela noti kwa mikono ambayo ina rangi au wanazimwagia, sawa? Kwa hiyo zile sasa au zile ulizozikunja kunja ukaweka kwenye kitenge na hali kadhalika, zililiwa na panya sijui na mende na nini, hizo zikija mashine yetu inaziengua, inaiona kwamba hiyo sio genuine note, kwa hiyo inasagwa. Sasa pale ndio tuliposema ile mandate ya Central Bank of Tanzania kuharibu hela kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo vinatokea vitofali hivi.
Hizi ni unique number. Namba ambazo utakuta kwenye 10,000 hii ni tofauti na namba ambayo utakuta kwenye 10,000 kwa huyu kaka. Na 5,000 na kwenye 10,000 ya huyu kaka ujue hapo umepigwa. Uiangalie vizuri ile noti mara mbili mbili. Tunaenda kwenye kundi jingine lile la kushikika kwa kupapasa noti yako. Katikati ya noti kuna maneno makubwa yameandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa chini kuna maneno madogo yameandikwa fedha halali kwa malipo ya hiyo shilingi ambayo umeishika. Haya maneno madogo ukiyashika kuanzia juu mpaka chini yanashikika, yanaparaza. Ukiyashika yanashikika, yanakuwa kama yana vinondonondo. Kwenye zile noti bandia yanateleza, kwa sababu lile karatasi kama karatasi tu ya A4 imetumika tu kuprinti na kuwekewa rangi basi.
Benki yako labda ni CRDB, ni NMB, ni commercial benki yenyewe serikali, benki yake ni benki kuu. Sasa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanzania bara na Tanzania visiwani, Benki Kuu inauza dhamana za serikali, dhamana za serikali au hati fungani za serikali. Sawa eh? Hizi dhamana za serikali zipo za aina mbili. Kuna dhamana za muda mfupi au treasury bills. Nyie ni wasomi mnaelewa Kiingereza, hiyo ni lugha ya kwa lugha. Asilimia 13.9 inatoka katika uwekezaji huu. Uwekezaji huu ni
Nikauliza swali. Kuna sheria ya microfinance ya mwaka 2018 imepitishwa na Bunge kwamba Benki Kuu inachukua jukumu la kusimamia watu microfinance zote. Nikisema kuna microfinance, watoa huduma wa fedha wako aina nne, na nafikiri kama alivyosema msemaji wa kwanza, kama mtakuja kupata nafasi tutai. Lakini vile vile tunaangalia pesa inatumika. Huwezi kumwachia mwizi watu wakachaji kama ilivyokuwa mfano, mtu anachaji watu asilimia mingine anabaki hakuna mwangalia na
Nashukuru sana kwa mafunzo yamekuwa ni mazuri. Nimeona vijana wamekuwa very keen, walikuwa wanasikiliza kwa makini sana, nilikuwa nawaangalia kuliko wakiwa darasani kwenye vipindi vya kawaida. Sasa nilikuwa najiuliza, nikawa namwangalia daktari pale, Dr. Tonya, kwamba au ni mbinu za kuelimisha tuna ama ni lugha ya kufundishia. Nikafikiri labda tutahitaji vile vile kujua ule mjadala wa lugha iwe Kiswahili iwe Kiingereza.
Ukijifunza investment au ukajifunza uwekezaji, naona kama uwekezaji inakuwa inapokelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tutajitahidi, na sisi tunaheshimu lugha ya taifa na hata hizi nguvu hasa za Mheshimiwa Rais na serikali yake yote ya kuwekeza kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Nadhani tunaelewa vizuri zaidi akisema uwekezaji. Kwa hiyo niwashukuru sana. Bahati mbaya wengine majina sikuwafahamu, nadhani tutaendelea kufahamiana. Sisi ni Chuo Kikuu Sayansi na Teknolojia Mbeya. Tuna vijana wengi na waliokuja hapo wengi nimeona ni wale ambao ni wabunifu, wanapenda sana kuangalia dunia inakwenda wapi, tufanye nini. Wengine wanasema hivi ili tufanye nini ili tutoboe. Lakini ni vizuri vile vile ndio maana nika nauliza maswali ya tahadhari, tukaenda kwa tahadhari kidogo. Spidi ya vijana ni kubwa sana. Ile mada ya fedha mtandao ni mada pana. Wiki iliyopita nilikuwa ITV, nilikwenda kukitangaza chuo chetu market. Bahati nzuri yule presenter pale Jacqueline Silemu, tukawa tumezungumzia mada kwamba hata vyombo vya habari vichukue hizi fedha mtandao, tunapoongelea blockchain kwenye cryptos, bitcoins na zile nyingine na nyingine na nyingine, hatuna elimu. Sasa Benki Kuu imetuambia hamna sheria, hakuna kanuni, do it at your own risk. Lakini vijana wetu wangependa sana wafaidike na hizi teknolojia zinazokuja, elimu ya fedha. Kwa hiyo tutawaomba tena, na kama alivyosema tunapata shida kuwaleta vijana huku wapate elimu. Nadhani ni utamaduni bado, kuna mtu anasema naenda huko ili iweje. Basi niwaombe sana wataalamu wetu wa Benki Kuu, sisi ni wadau wenu wakubwa, kama nilivyosema, taasisi yetu ina akaunti za kutosha Benki Kuu kwa maana za uendeshaji, lakini na za miradi. Kuna miradi mikubwa tu ambayo inaendelea hapa chuoni. Basi msichoke kutupa elimu, hasa wanafunzi, lakini na hata wafanyakazi na viongozi. Kwa hiyo tuwakaribishe tena sana siku nyingine tukiwaomba. Tuliongea kidogo kuhusu elimu kwa wastaafu, lakini elimu kwa wafanyakazi kwa ujumla, na hii elimu kwa vijana iendelee, hasa kwenye kizazi chao. Kumeshakuwa na generational gap kati yetu sisi na wao, na hata kwenye mambo ya finance wameshatuacha. Bahati mbaya sana, elimu wanayo kidogo, wana take risk too much, na matokeo yake yanakuwa ni mabaya, mpaka wengine wanashindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo wakaribisha tena sana, na nichukue basi nafasi hii kusema kwamba kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo hiki kwamba mafunzo haya ambayo
Naitwa Margaret Giga, ni assistant lecturer na pia ni mmoja kati ya watu ambao nimepata fursa kuweza kuhudhuria mafunzo au awareness inayotolewa na Benki Kuu Tanzania. Nashukuru sana kwa hiyo fursa. Pia nimeweza kutambua alama mbalimbali ambazo zinapatikana katika noti zetu na sarafu as well. Of course nimeweza kufaidika na nimejua alama nyingi ambazo pia nisingeweza kuzijua as common kwenye mtaani. Na pia nimeweza kujua kwamba kila mtu ana fursa ya kupata dhamana ya uwekezaji, hata yule mwenye kiwango cha chini cha pesa, which is sio makampuni tu, lakini mpaka hata wanafunzi, walimu kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo ni thamani kubwa sana ambayo
Majina naitwa Gaudens Godfrey Mlelwa na ni mwanafunzi wa biomedical mwaka wa pili. Kwa upande wangu mimi katika event ya leo nimeelewa vingi sana, kwa sababu wakati naingia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo nimeelimishwa humo ndani nilikuwa sivielewi na nimevielewa baada ya kutoka, kwa sababu wameongea utunzaji wa fedha zetu, alama nyingi ambazo zinapatikana kwenye ile noti 5,000, 10,000, nimeelewa zaidi hivyo. Na vitu vingine nimeelewa jinsi ya uwekezaji, si tu kuwekeza kwenye mambo ya ardhi wapi huko. Nimeelewa jinsi unaweza kuwekeza hata kwenye benki ya Tanzania hiyo waliotuelezea huko, na pia Na vitu vingine nimeelewa kwa kama alivyoongezea kwenye masuala ya uwekezaji, anasema kwamba benki inalinda hizi benki nyingine, na kuna hivi vikampuni vidogo vinajitokeza, unakuta wana tapeli tapeli, ukiingia unatapeliwa. Hasa wameelimisha kwamba si lazima kujihusisha sana kwenye hivyo vikampuni, unaweza ukatapeliwa uanze kulaumiwa. Kama wengine wanafunzi hapa chuo, wengine wanatumia ada kujiwekeza huku, alafu baadaye wanakuja wanatapeliwa. Sasa wameelimisha kwamba ni vizuri utumie kujiwekeza katika hii benki ya Tanzania kwa sababu yenyewe inalinda usalama pia inalinda usalama pia hadi kwenye mambo ya faida iko vizuri. Wameelezea asilimia pale siku 35 unapata faida kiasi fulani kwa kila kiasi unachokuwa unawekeza.
Benjamin Simon Itagisha, mwanafunzi wa Mbeya University of Science and Technology. Nimeingia kwenye kikao, kwenye semina hii ya iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania ambayo ni BOT. Wameelezea mambo mengi, wameelezea majukumu ya benki, wameelezea jinsi ya kutambua pesa bandia. Of course ni elimu ambayo nimeipata na nitakuwa kama ambassador kwenye jamii kwa wanafunzi wenzangu pia ambao hawakufanikiwa kufika kwenye semina hii. Pia wameweza kuzungumzia swala la digital currency ambayo inatolewa na nini, na BOT. Kwa hiyo nitaenda kushauri labda ndugu zangu kule nyumbani na wapi kwamba ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza pesa kupitia Benki Kuu. Elimu hii ni elimu ambayo nilikuwa sina, lakini kupitia semina hii nimeweza kufanyaje? Nimeweza kujifunza.
Majina naitwa Samson Julius Nkanda. Nimeweza kuhudhuria semina ambayo ilikuwa inatolewa na Benki Kuu ya Tanzania siku hii ya leo tarehe 1. Tunamshukuru Mungu tumepata elimu kubwa kuhusiana na masuala ya kifedha hasa ya uwekezaji wa benki. Pia Benki Kuu ya Tanzania imeweza kutuelezea majukumu yake ambayo ni utekelezaji wa fedha za kigeni pamoja na fedha za Kitanzania, namna zinavyotumika na namna zinavyokaa kwenye mfumo na mzunguko wa bei. Pia Benki Kuu ya Tanzania imeweza kutuelezea namna ya kutambua pesa bandia na pesa halali ya Kitanzania. Imeweza kulifanya hilo. Tunashukuru sana na tunasema asante sana.